Kwanza kama tu pasa alivyosema church, alisema apataye mke amepata, kwanza amepata kitu chema, lakini pia amepata kibali. Kwa hiyo kuna vibali vingi, kuna vibali vingi. Kwa hiyo ni furaha, lakini pia ni amani, alafu pia ni kitu chema, yani mbele za Mungu ni kitu chema, lakini pia hakuna atakaye kushtaki. Hakuna atakaye kushtaki wala kukuhukumu, sijui wewe sijui hamna.
Hujaoa wewe, unapiga tu gitaa tu muda wote.
Eh, unaona mbona hivyo? Eh, hamna. Lakini ni kitu kizuri. Lakini japo sijaingia, japo siwezi kumshauri mtu kwa sababu ndo kwanza.
Shemeji. Okay.
Kwa hiyo siwezi, ndo kwanza.
Kwanza ni ndoto ndo yani haujaamka bado.
Kwa hiyo siwezi nikasema nakushauri wewe kijana.
Okay. Shemeji, jana ulala saa ngapi?
Ah.
Au sasa muulize. Au jifanye ongei yani wewe. Ni furaha iliyoje?
Ilikuwa saa 7.
Saa 7 usingizi ulikuja kweli?
Eh, ulikuja.
Serious?
Mm.
Kwa sababu una uhakika kabisa kuwa this is yani swali la mwisho ambalo nilimuuliza Paul Clement, what if kawa unaota alafu unakuja kushtuka ni saa 7 mchana Jumatatu na unatakiwa uende chuo?
Mm. Haipo hiyo.
Just imagine.
I can't imagine, haipo.
Na hautaki itokee kabisa. Basi no.
Alafu unashangaa hapo umeshtuka, unagundua kumbe hata huyo wana mwenyewe umjui.
Hayupo kweli.
Hayupo. Alafu unakuja kugundua kuwa yaani kwanza umjui, hata umjui Pastor Carlos, umjui Joeli, sijui Joeli umjui, kumbe mtoto yatima kwanza.
Wote yani wote ufahamu wote.
Na
Yule mtoto yatima.
yaani kuna mtoto yatima alafu unaishi alafu unaishi mbali huko, alafu hata kuimba hujui.
Ndo ndoto yani. Wewe mtoto yatima.
Unaona?
Mtu unaweza ukalia sana.
Unapiga chips mahali.
Unaweza ukalia sana Paul Clement.
Halo.
I say, mpenzi mtazamaji, this is Paul Clement na ameshikana mikono hapa. Mungu awabariki sana, I say poa.